Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania. Leo nitakuelezea juu ya kuumwa hadi kifo chake. Huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi. Mimi naitwa Omar Zongo. Habari za kuumwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zilianza kuandikwa na magazeti nchini toka mwezi wa Septemba 1998, ingawa ilikuwa haielezwi alichokuwa anaumwa. Kutokana na kuumwa huko, Mwalimu ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere na Tume ya Ushirikiano ya Nchi za Kusini alilazimika kuahirisha baadhi ya shughuli muhimu ikiwemo ya kusimamia usuluhishi wa mgogoro wa Burundi akiwa ndiye mpatanishi wa kimataifa wa mgogoro huo. Kabla ya kupatiwa matibabu nje ya nchi, Mwalimu alikuwa kijijini kwake Butiama mkoani Mara, ambako wakati fulani daktari wake Profesa David Mwakyusa alilazimika kumfuata huko huko. Gazeti moja lililochapishwa Kenya mara moja kwa wiki katika toleo lake mwanzoni mwa Septemba 1999 liliandika kwamba mwanzoni mwa mwaka 1999 daktari mmoja wa kutoka Ujerumani alimfanyia Mwalimu uchunguzi wa ugonjwa wa kansa ya damu, ingawa hazikuwepo taarifa zaidi kuhusu majibu ya uchunguzi huo. Kwa mujibu wa gazeti hilo, wasiwasi kuhusu afya ya Mwalimu ulianza wakati aliposhindwa kuhudhuria maombolezo ya msiba wa mama wa aliyekuwa Waziri Mkuu Joseph Warioba, umbali mfupi tu kutoka nyumbani kwa Mwalimu zaidi ya miezi miwili iliyopita. Habari za Mwalimu kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata matibabu zilithibitishwa kwa mara ya kwanza na msaidizi wake Charles Sanga. Hii ilikuwa Agasti 30 mwaka 1999 wakati alipozungumza na gazeti la Mtanzania kwa simu kutoka nyumbani kwa Mwalimu Msasani, Dar es Salaam, siku Mwalimu Nyerere alipowasili Dar es Salaam kutoka Butiama. Siku moja baadaye, yaani Agasti 31, Mwalimu Nyerere aliondoka nchini kwenda Uingereza kwa ajili ya matibabu akiwa ameongozana na mkewe Maria Nyerere, daktari wake Profesa David Mwakyusa na msaidizi wake Sanga. Mjini London, Mwalimu na ujumbe wake walikuwa wakiishi katika nyumba binafsi karibu na ubalozi wa Tanzania, eneo la Green Park huko Uingereza. Ijumaa usiku Septemba 24, hali ya wasiwasi iliizingira jiji la Dar es Salaam baada ya uvumi kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa amefariki dunia. Septemba 25, habari zilizopatikana kutoka London zilisema Mwalimu Nyerere alikuwa bado yuko hai, ingawa hali yake ilikuwa mbaya zaidi na alikuwa amelazwa katika hospitali ya St Thomas eneo la Waterloo, London. Kwa mujibu wa habari hiyo, hali ya Mwalimu Nyerere ilibadilika ghafla Jumanne Septemba 21 na hivyo ikalazimika alazwe hospitalini. Watoto wawili wa kike wa Mwalimu, yaani Anna pamoja na Rosemary, waliondoka kwenda London kutokana na hali ya baba yao kuwa mbaya. Mama Maria Nyerere naye alilazimika kufanyiwa operesheni ya macho baada ya matatizo ya shinikizo la damu kuathiri macho yake. Kabla ya hali yake kuwa mbaya, Mwalimu alikutana na wageni wengi sana, akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Afrika OAU Salim Ahmed Salim, mbunge wa Karagwe na rafiki yake wa miaka mingi George Kahama, na hata kuendesha shughuli za ofisi yake ya ushirikiano wa nchi za Kusini South Commission. Spika wa Bunge la Muungano Pius Msekwa alimuona Mwalimu Nyerere baada ya hali yake kuwa mbaya. Msekwa alipitia London akitokea kwenye mkutano wa kamati ya mabunge ya Jumuiya ya Madola uliofanyika Trinidad na Tobago. Habari zilisemwa kabla ya hali yake kubadilika ghafla Septemba 21, Mwalimu Nyerere alikuwa akiwaambia wageni waliomtembelea katika nyumba aliyokuwa akikaa. Alisema alikuwa akikusudia kukutana na waandishi wa habari baada ya kurejea nyumbani Tanzania. Alikuwa akipiga gumzo la kila aina. Kama kawaida yake, aliendesha utani na kuchekesha sana. Alisema kwamba alikuwa anakusudia kukutana na waandishi wa habari baada ya kurejea na kuwaonyesha kuwa hali yake ni nzuri sana, alisema mmoja wa watu ambao alizungumza na gazeti la Mtanzania. Septemba 26, Mwalimu aliwekwa kwenye chumba maalum cha wagonjwa wanaohitaji kuangaliwa wakati wote katika hospitali ya St Thomas baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi. Ilielezwa kuwa Mwalimu Nyerere alihitaji kubadilishwa damu, lakini madaktari walikuwa wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya hali yake kuwa mbaya, na alikuwa amewekwa kwenye mashine maalum ya msaada kwa ajili ya kumwongezea hewa ya oxygen. Uchunguzi zaidi uliofanywa ulionyesha kwamba pamoja na leukemia alikuwa na malaria, na uchunguzi kwenye mkojo wake ulionyesha ya kuwa alikuwa na maambukizi, yani infection. Septemba 27, Rais Benjamin William Mkapa alizungumza na waandishi wa habari Ikulu Dar es Salaam baada ya kurejea kutoka katika ziara ya Marekani. Aliwasihi Watanzania kumwombea Mwalimu Nyerere kwa sala na dua aweze kupona. Namnukuu, "Ninawaomba Watanzania wote, kila mmoja katika imani yake, watoe sala na dua za kumtakia Mwalimu Nyerere arudie afya njema, apate nguvu za kurejea kwa wananchi wake." Mwisho wa kumnukuu. Rais Mkapa ambaye alipitia London Septemba 26 kumuona Mwalimu Nyerere, lakini hakuweza kuzungumza naye kutokana na hali yake kuwa mbaya, alithibitisha kwamba Mwalimu aligundulika na kansa ya damu, yani chronic lymphocytic leukemia, tangu Agasti mwaka 1998, ugonjwa ambao huwapata watu wenye umri mkubwa, alisema Mkapa. Alisema wakati huo wataalamu hawakuona dalili zozote zilizoonyesha haja ya tiba kwa sababu ugonjwa huo hauhitaji matibabu hadi unapofikia hatua fulani. Kinachohitajika ni uchunguzi wa mara kwa mara. Kutokana na hali hiyo na ushauri wa wataalamu, Mwalimu alifanyiwa tena ukaguzi wa damu yake Novemba mwaka 1998, ikarudiwa tena Mei mwaka huo huo 1998. Kansa ya damu huwapata watu wenye umri mkubwa, na moja ya athari zake ni kupunguza kinga ya mwili kuhimili maradhi. Hali hii ilisababisha baba wa taifa kupatikana na ugonjwa wa mkanda wa jeshi, yani shingles, Julai mwaka huo huo 1998. Rais Mkapa aliendelea kusema kwamba tangu mwanzo serikali imechukua hatua zinazohitajika kuhakikisha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapata matibabu mazuri yanayohitajika. Septemba 27 zikapatikana habari kwamba rais mstaafu wa Zanzibar Idris Abdul Wakil, ambaye umri wake ulikuwa kati ya miaka 70 kwa mwaka ule wa 1999, naye alikuwa mgonjwa na angesafirishwa kwa dharura kwenda katika hospitali ya St Thomas aliyokuwa amelazwa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya matibabu ya moyo. Abdul Wakil alikuwa rais wa Zanzibar kuanzia mwaka 1985 hadi 1990 kabla ya kustaafu. Siku hiyo hiyo zikapatikana habari kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeamua kusimamia usambazaji wa habari za ugonjwa wa Mwalimu Nyerere kwa kumtuma mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru, ambaye pia alikuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ubalozi wa Tanzania Uingereza nao ulikaririwa ukisema kwamba ulikuwa umeanza kutumia ukurasa wake katika mtandao wa kompyuta wa internet, yani website, kwa ajili ya kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu hali ya afya ya Mwalimu Nyerere. Septemba 28, watu mbalimbali waliripotiwa kuitika wito wa Rais Mkapa wa kumwombea Mwalimu Nyerere aweze kupona. Miongoni mwao ni makamu wa Rais Dr. Omar Ali Juma aliyeongoza sala ya aina hiyo katika msikiti wa Shadil, Dar es Salaam, iliyoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuhudhuriwa na madhehebu yote ya Waislamu na watu mbalimbali wakiwemo mawaziri, mabalozi na wananchi. Dua hiyo ilisomwa na Sheikh Sharif Junaid kutoka London. Kwenyewe balozi wa Tanzania Uingereza Dr. Abdul Kadir Sharif alisema kuwa madaktari walisema kwamba dawa alizokuwa anatumia Mwalimu Nyerere zilikuwa zinaendelea kumpa nafuu taratibu. Alisema madaktari na wauguzi walikuwa wapo katika chumba alimolazwa Mwalimu Nyerere kwa saa 24 na walikuwa wanashauri Mwalimu Nyerere asisumbuliwe na watu waliokuwa wakienda kumwona. Balozi alisema salamu za kumtakia afya njema Mwalimu Nyerere zilikuwa zikitumwa kutoka kwa viongozi mbalimbali duniani wakiwemo Malkia Elizabeth wa Uingereza, Rais Muammar Gaddafi wa Libya, Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair na watu mbalimbali. Alisema kwamba Watanzania wengi walio nje, hasa Marekani, Australia, Canada, Uingereza, Umoja wa Falme za Kiarabu na Japan, na walikuwa wakituma salamu za kumtakia afya njema Mwalimu Nyerere. Septemba 28, mwandishi wa rais enzi hizo Geoffrey Nkuru alitoa taarifa kutoka Ikulu Dar es Salaam kwamba Mwalimu alikuwa akiendelea vizuri na kupata nafuu polepole. Nkuru alithibitisha kuondoka kwa Ngombale Mwiru kwenda London na kwamba kuanzia wakati huo ofisi ya rais ingekuwa inatoa taarifa kuhusu hali ya Mwalimu Nyerere kila siku saa 12 jioni. Septemba 29, Nkuru alitoa taarifa kwamba hali ya Mwalimu ilikuwa haijabadilika sana na ilikuwa imegundulika kwamba alikuwa anasumbuliwa na homa ya manjano. Nkuru alisema katika taarifa yake kwamba hata hivyo madaktari wa Mwalimu walieleza kuwa kujitokeza kwa ugonjwa wa manjano ni jambo la kawaida na hivyo hakukuwa na sababu za wasiwasi. Kipimo cha damu cha Mwalimu Nyerere kilikuwa kimepanda na kuwezesha mwili kutoa chembe chembe za damu za kinga ya mwili. Alisema Mwalimu alikuwa anaweza kujieleza vyema alipokuwa akihitaji kitu na Na kwamba jana yake alikuwa ametumia muda mrefu akiwa amelala. Siku hiyo hiyo mtoto wa Mwalimu Nyerere, Makongoro Nyerere, akazungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa idara ya habari Maelezo, Dar es Salaam, ambako pamoja na mambo mengine mengi aliyoyasema, alidokeza ya kwamba ameshindwa kwenda London kumuona baba yake kwa vile hakuwa na fedha. Septemba 30, katika taarifa yake, Nkrumah alisema kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa ameanza kupata nguvu kidogo baada ya kuanza kulishwa kwa mpira. Alisema Mwalimu alikuwa ameweza kufungua macho mara kwa mara na kujitahidi kugeuka bila msaada, huku akionyesha dalili za kuelewa mambo yaliyokuwa yakitokea katika mazingira yaliyokuwa yanamzunguka na matatizo madogo madogo ya kupumua yaliyokuwa yameanza kujitokeza yalikuwa yamedhibitiwa. Nkrumah alisema pia Abdul Wakil aliyelazwa katika hospitali hiyo ya St Thomas alikuwa ameanza kutibiwa kutokana na matatizo ya moyo na miguu yanayomkabili. Ingawa vyanzo vya habari huru vilisema kwamba uchunguzi wa miguu ya Abdul Wakil ulithibitishwa damu kutozunguka. Habari nyingine mjini Dar es Salaam zikasema kwamba juhudi za kumpeleka London kiongozi wa kikundi cha wanamaombi Padre Felician Nkwera kwenda kumwombea Mwalimu Nyerere zilikuwa zimegonga ukuta baada ya kukataliwa na serikali, kutokana na kuonekana kwamba ingekuwa inajiingiza kwenye mgogoro kati ya wanamaombi na kanisa Katoliki. Habari za uhakika zilizopatikana Dar es Salaam zikasema jitihada za kumpeleka London Padre Nkwera zilikuwa zikifanywa pamoja na Mama Maria Nyerere na binti yake Mwalimu Anna. Oktoba mosi, Nkrumah alitoa taarifa nne zilizoeleza kwamba hali ya Mwalimu ilikuwa imebadilika ghafla jana yake na hivyo kusababisha apelekwe katika chumba cha watu mahututi, yaani intensive care unit, ambako alikuwa akisaidiwa na mashine kupumua. Nkrumah alitoa taarifa kwanza saa 3:56 asubuhi ambako alisema kwamba hali ya Mwalimu imebadilika ghafla jana usiku na madaktari wake wameieleza kwamba haiko vizuri. Hata hivyo, madaktari wanajitahidi kwa kadiri wawezavyo kumhudumia baba wa taifa ambaye hivi sasa hana kauli. Taarifa ya pili ilitolewa saa 6:58 ambayo pamoja na mambo mengine ilieleza kuwa matokeo ya vipimo vya homa ya manjano yameonyesha kwamba homa imeongezeka. Hata hivyo, sasa madaktari wanamhudumia wakakutana kufanya tathmini nzima ya afya yake. Rais Benjamin Mkapa anafuatilia hali ya baba wa taifa kwa karibu sana na anawaomba Watanzania waendelee kumwombea Mwalimu Nyerere. Saa 3:54 Nkrumah akatoa taarifa nyingine. Taarifa hiyo ikasema madaktari wanaomtibu Mwalimu Nyerere wanaendelea kuelezea hali yake kuwa ni mbaya na wanajitahidi kwa kila njia kuokoa maisha yake. Madaktari wamempatia Mwalimu Nyerere dawa ili alale na kupumzika, hivyo sio rahisi kutathmini hali halisi iwapo anatambua mazingira yanayomzunguka. Taarifa ya mwisho ya Nkrumah alitoa saa 12:59 jioni ambayo ilieleza mambo hayo yaliyokuwamo katika taarifa ya tatu. Oktoba 3, watoto wengine wa Mwalimu Madaraka na Pauleta waliwasili London kuungana na mwenzao Anna na Rosemary na mama yao. Mama Maria Nyerere, mtoto mwingine Makongoro, alitarajiwa kuwasili London kesho yake. Oktoba 4, madaktari wakasema bado hawajakata tamaa, kwani uwezekano wa kuokoa maisha ya Mwalimu ulikuwa bado upo. Daktari wake Profesa David Mwakyusa alikaririwa akiambia BBC kwamba matumaini ya kuokoa maisha ya Mwalimu yalikuwa bado yapo, ingawa alikuwa bado ni mahututi sana. Madaktari wa Mwalimu pia walinukuliwa wakisema walikuwa wameweka utaratibu maalum wa kumwona Mwalimu ICU kwa sababu walikuwepo wagonjwa wengi katika chumba hicho na kwamba ungekuwepo uwezekano wa kumwambukiza Mwalimu vijidudu kama watu wengi wanakwenda kwa pamoja kumuona. Oktoba 5, Rais Bill Clinton wa Marekani akakaririwa akisema kupitia kwa balozi wake wa Tanzania Charles Stith kwamba alikuwa tayari kutoa msaada wa matibabu kwa Mwalimu kwa kuwatuma madaktari kwenda hospitalini alikolazwa kusaidiana na waliokuwa wanamtibu au kwa kumsafirisha hadi Marekani ili atibiwe na madaktari bingwa wa huko. Madaktari wa Mwalimu pia walifanya majaribio ya kuiondoa mashine iliyokuwa inamsaidia kupumua baada ya kuona kwamba alikuwa na uwezo wa kupumua bila msaada wa mashine. Taarifa ya Ikulu nayo ilisema kwamba homa ya manjano ilikuwa imepungua na madaktari wamembadilishia dawa nyingine ya homa ambayo ilikuwa inaonyesha mafanikio. Oktoba 6, taarifa ya Ikulu iliwakariri madaktari wake wakisema kwamba hali ya Mwalimu ilikuwa inaonyesha kwamba viungo kadhaa vya mwili vilivyokuwa na matatizo vilikuwa vimepata nafuu na hakukuwepo na magonjwa ya ziada ambayo yalikuwa yamejitokeza. Taarifa ya Ikulu pia ilizishukuru Uingereza na Marekani kwa kueleza nia yao ya kusaidia katika matibabu ya Mwalimu. Makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Mzee Rashid Kawawa na jenerali mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania David Musuguri Waliwasili London ili kumuona Mwalimu. Oktoba 7, hali ya Mwalimu ikaripotiwa kutia matumaini ya kupata nafuu na kwamba jana yake aliweza kufumbua macho mara kwa mara, ingawa madaktari wake kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu walikuwa wameamua kuendelea kutumia mashine ya kumsaidia kupumua kwa wiki moja zaidi pamoja na dawa ya usingizi. Anna, mke wa Rais Mkapa ambaye alikuwa London akisaidiana na Mama Maria Nyerere kumuuguza Mwalimu Nyerere, alirejea Dar es Salaam. Kawawa na General Musuguri wakamwona Mwalimu na kumjulia hali. Oktoba 8, taarifa ya Ikulu ikaeleza kwamba Mwalimu alikuwa anaendelea kupata nafuu polepole na kwamba kuendelea kutumia mashine ya kumsaidia kupumua kulikuwa kunamwezesha Mwalimu kuwa na nguvu za ziada. Taarifa iliyotolewa baadaye na Ikulu ilisema hali ya Mwalimu ilikuwa imebadilika ghafla na kuwa mbaya, na hivyo ikalazimika ahamishiwe katika chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Oktoba 9 na 10, hali ya Mwalimu ilikuwa bado mbaya na habari zilizotolewa na Ikulu zilisema madaktari walikuwa wamefanikiwa kudhibiti hali yake isiendelee kudhoofu zaidi na kuacha kumpa dawa za usingizi kama ambavyo walikuwa wakifanya hapo awali. Oktoba 11, madaktari waliokuwa wakimtibu Mwalimu walisema hali yake ilikuwa bado sio nzuri na hivyo walikuwa wameamua kumfanyia uchunguzi wa ubongo. Oktoba 12, Mwalimu alikuwa hajazinduka kwa saa 10 mfululizo tangu madaktari walipokuwa wameacha kumpatia dawa za usingizi baada ya hali yake kubadilika ghafla. Taarifa zilizopatikana baadaye kutoka London zilisema madaktari baada ya kuchunguza ubongo wa Mwalimu waligundua kuwa ubongo wake ulikuwa na matatizo na asingeweza kuamka tena. Oktoba 13, balozi wa Tanzania nchini Uingereza Abdul Kadir Sharif alithibitisha kuwa matokeo ya uchunguzi wa madaktari kuhusu ubongo wa Mwalimu hayakuwa ya kutia matumaini. Viungo vyake vyote muhimu havionyeshi kupata nafuu. Matumaini yaliyopo sio makubwa, alisema balozi alipohojiwa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Oktoba 14, mtoto wa Mwalimu Nyerere Makongoro alikaririwa akisema kwamba familia yao ilikuwa inasubiri msiba kwa kuwa ilikuwa ni dhahiri kwamba ilikuwa haiwezi kurejea naye nyumbani akiwa hai. Tupo katika hali ya uchungu mkubwa sana kwa kuwa ndio mara ya kwanza tunafiwa na mzazi, lakini hatuna la kufanya kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu na hakuna mtu anayeweza kuishi milele, Makongoro alikaririwa akisema alipohojiwa na BBC. Oktoba hiyo hiyo 14, saa 6 kasoro dakika 5 mchana, Rais Benjamin Mkapa akalitangazia taifa kutokea kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitangaza kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam RTD na televisheni ya ITV. Rais Mkapa alisema Mwalimu alifariki dunia saa 4 na dakika 30 saa za Afrika Mashariki katika hospitali ya St Thomas London, Uingereza alikokuwa amelazwa. Kwa muda mrefu Mwalimu amekuwa mwanasiasa maarufu wa Afrika na hata duniani, na hasa amekuwa nguzo na ngao kubwa ya mwelekeo na utulivu wa kisiasa wa Tanzania kiasi cha kuitwa baba wa taifa. Aliongoza mapambano ya uhuru wa Tanganyika ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa chama cha TANU mwaka 1954. Akawa waziri mkuu wakati wa uhuru mwaka 1961, rais wa Tanganyika mwaka 1962 na rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1964. Mwalimu Nyerere aliongoza Tanganyika na Tanzania kwa miaka 24 kabla ya kukabidhi madaraka kwa Ali Hassan Mwinyi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1985. Mungu aiweke roho ya Mwalimu Nyerere mahali pema peponi. Amen.